Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Ebana, moja kwa moja kwenye meza ya mastori ya town iliyodondoka mezani. Kama ulikuwa unajiuliza kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii weekend iliyopita, huku baadhi ya watu wakidai ni ndoa ya star wa Bongo Flava Rajab Abdul ama Harmonize na mchumba wake Sara, Ijumaa weekend lina ukweli. Awali kwanza zilisambaa picha zilimwonyesha Harmonize akiwa na Sara wakiwa na cheti kilichoonyesha kwamba wamefunga ndoa ya serikali, yani Bomani, zoezi ambalo lilidaiwa kufanyika katikati ya ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, kisha kufuatiwa na tafrija iliyofanyika kwenye hotel ya Serena. Katikati ya mchanganyiko huo, Ijumaa weekend bana lilizungumza na Harmonize ambaye alielekeza kila kitu aulizwe meneja wake Mjerumani. Na katika gazeti letu Mjerumani alisema kuwa Harmonize hawezi kufunga ndoa halafu jiji lisisikie kwa kuwa hakuna asiyemjua. Namnukuu, alisema hivi: hakukuwa na ndoa yoyote pale. Kinachoendelea ni kwamba Harmonize anashoot video ya wimbo wake mpya ambao unahusiana na mambo ya harusi kama ule ambao alifanya Diamond Platnumz. Kama tunakumbuka, Diamond alifanya ngoma yake ya Iyena hapo nyuma, na kweli kukawa kumetrend picha kama hizi na watu wengi kuamini kwamba pengine Diamond amefunga ndoa na Zari, lakini at the end tukaja kubaini kwamba ilikuwa ni ngoma. Aliendelea kusema kwamba wimbo huu wa Harmonize unaitwa Marry Me, lakini watu walivyoona zile picha zikisambaa wakatafsiri kuwa ni ndoa. Harmonize hawezi kufunga ndoa alafu mji usisikie, kwa kuwa kuna watu wengi ambao watatakiwa kuwapo kwenye ndoa, na kama ingekuwa ni ndoa kweli, lile tukio lilionyesha watu wachache ambao wamehudhuria. Kwa hiyo niweke tu wazi kuwa ni wimbo na sio ndoa. Ndivyo alivyosema Mjerumani. Mwisho kabisa mwa mwaka uliopita Harmonize alimchumbia Sara nyumbani kwao huko Italia. Hivyo kinachosubiriwa ni tukio la ndoa tu. Basi watu wakaunganisha matukio vile alivyofanya engagement, pete nini. Kwa hiyo watu wengi kweli waliamini kwamba ile ilikuwa ndoa, lakini meneja wa Harmonize amekanusha na kusema kwamba hakuna ukweli wowote, hakuna ndoa ya siri kiasi hicho, na kwamba watu wasijui. Ebana, lakini nikukumbushe tu, ilikuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, za kijamii, Instagram, Facebook. Tutatumia
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.